Yaani da, hapa sielewi kabisa. Jana sukari ilikuwa 3,000, leo 4,000. Hii vita ya Marekani na Irani iko mpaka kwenye duka langu sijui.
We acha tu Kimaro. Hivi Marekani akipiga Irani, mimi mshahara wangu unaongezeka au unapungua?
Hasa mimi unaniuliza hilo swali, mimi najuaje? Unapungua?
Basi tuwaache wapigane kimya kimya, sisi hatuhusu. Ehe, tusihusishwe.
Lakini wakubwa ukifuatilia kwa makini wanasema mafuta yakipanda ndio kila kitu kinapanda.
Kweli hata mi naona. Ndio maana hata akili zenu zimepanda bei, maana mnadanganyika kirahisi sana.
Huyu naye bwana, haya unamaanisha nini?
Mimi ninachomaanisha, yaani kuna watu wanatumia hii vita kama kisingizio cha kupiga pesa,
Bwana Kimaro, kwa makini bwana, hapa sio kijiweni, hapa ni dukani, lakini sio kila mtu anayeongea sana anaelewa kila kitu.
na sio kila mtu aliyenyamaza hana mpango.
Hebu tumsikilize na Hasani, labda ana neno. Eti Hasani, una maana gani?
Amna bwana, nasema tu maisha yanabadilika na wengine wanajua jinsi ya kunufaika.
A few moments later.
Mwekonda jamani, nimekupa 1000 hujanirudishia chenchi. Jana ilikuwa tu 500, leo ishakuwa nauli 1000. Jamani, hii ni daladala au ndege?
Mama, kwani wewe mgeni nini? Mafuta yamepanda.
Kama mafuta yamepanda, basi nami napandisha bei ya ugali wangu.
We bichala we, nilikuwa nasubiri tushuke kwenye daladala ndo niongee na wewe, maana mle ndani ingeshindikana aibu.
We mzee Komba, ndio salamu hiyo. Ehe, kwanza ulikuwa unataka nini na unataka useme nini?
Bichala, punguza hasira baba. Haya maisha yataki hasira. Salamu saa nyingine mtu unapitiwa, mambo yamejaa kichwani kibao, na haya mambo ya Irani na Marekani ndio yanatuvuruga zaidi. We bwana, sikiliza, usipandishe bei kiivo bwana. Si wengine walimu, tutakufa njaa. Wewe mwenyewe ndio tunakutegemea utupikie hivyo. Saa nyingine
Mwalimu, yani wewe tena wewe hata usiseme. Hata ukipewa bure bado utalalamika tu. Nani asiyewajua nyie walimu? Walimu walalamishi kila siku.
Jamani, msije mkashikana tai bure hapo jamani, msibishane sana. Hii dunia hii inaenda pabaya, lakini kuna watu wanafaidika sana nyuma ya pazia.
Mtu msikilize mzee kidogo, ana neno hapo, naona ana kitu cha kusema.
Bwana we, mimi naondoka zangu, kwa heri. Tutaonana baadaye na uniletee deni langu. Ole wako usije nyumbani.
Ishakuwa hayo tena. Haya haya, bichala baadaye. Mzee, naona una neno la kusema na nimebaki hapa ili nikupe sikio. Niambie tu, naonekana kuna kitu unakijua lakini hutaki kusema.
Wewe ni mzee mwenzangu, unajua kuna mambo mengine lazima ufahamu. Sio kila kitu kinapaswa kusemwa hadharani.
Kimaro, siku hizi umeanza tabia ya ajabu ambayo siielewi. Nini hiyo kwa kweli? Siku hizi unarudi usiku sana, kuna nini?
Ni biashara tu mke wangu Chekunde. Yaani ni biashara ndio imekuwa na kubana sana. Maisha magumu.
Lakini pia kuna kitu kingine nilikuwa nataka nikuulize Kimaro. Pesa imeanza kuingia ghafla nyingi, hata hujawahi kuniambia.
Sasa na we hapo unataka pesa au unataka maelezo?
Ninachotaka mimi ni ukweli.
Kuna ukweli mwingine unaumiza sana. Ni bora hata usiujue. Yaani jitahidi sana kutokufuatilia fuatilia mambo.
Lakini pia na uongo unaumiza zaidi. Usidhani kwamba ukijificha kwenye uongo ndo umefaulu. Unajua nini Salum? Hii ndo nafasi yetu. Watu wanaamini kwamba mafuta ndiyo chanzo, lakini sisi tunajua ukweli.
Hasani, tukiachana yote haya, na hii biashara ya ile kitu ile iko salama?
Ondoa shaka Salumu. Yaani hapa hakuna anayejua. Tunatumia mgongo wa vita.
Na polisi je?
Sio kila polisi anapambana na uhalifu mjomba.
Hivi unajua kuna kitu hakiko sawa. Bei zinapanda lakini pia uhalifu unaongezeka.
Kwani inspector, unadhani vina uhusiano?
Wewe hulioni hilo eh? Ndiyo, kuna mtandao unatumia hofu ya vita kufanya biashara haramu.
Inspector, kwa hapo wewe unamshuku nani?
Kwa upande wangu mimi ninayemshuku ni watu wa kawaida ambao hawashukiwi na mtu yoyote. Hawashukiwi kabisa na mtu yoyote.
My lord, I wonder.
Inabidi kesho nifanye juu chini kuchezesha lile dili. Sijui lile dili litatiki au litazingua. Na likitiki, kwa kweli nitakuwa nimetoboa kinoma noma. Yaani kinoma ile mbaya.
My lord,